Kakao wanaahirisha leo, kesho tunafanya, kesho kutwa. Sasa inakuwa kama vile ni kwamba kunakuwa na changamoto na wananchi wanataka hela. Na nilipokea ujumbe pia kwa mheshimiwa mbunge, naye akisema kwamba kwa kweli mheshimiwa mkuu wa mkoa tufanye intervention kwenye jambo hili, tushirikiane kwa pamoja tuweze kuona namna ya kusaidia wananchi wa Kyela na Rungwe pamoja na Busokelo ili tuweze kupata soko zuri la kakao na tuendelee kuwakaribisha na wanunuzi wengine. Lakini wale waliochukua kakao kama hawajalipa, tutaandaa summons ya kuwakamata popote walipo. Najua wako Dar es Salaam wengine, na huku wametuma madalali tu wapo huku. Sasa huwezi kuchukua kakao ya mwananchi alafu usilipe na sisi tukakaa kimya. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo nawapa siku 3, masaa 72 wao wameshalipa hizi pesa. Vinginevyo, yani hata kama wewe ni uko Dar es Salaam ni muhindi fulani hivi unatuma watu kuja kununua kakao huku alafu hujalipa, hatutakuvumilia.
Mimi kwanza nishukuru kwa kauli ya mkuu wa mkoa kwa tamko hili la zao la kokoa. Imekuwa kero sana kwenye kata yangu. Hususani wanaweza wakachukua kokoa kwa mfano leo tarehe 16, lakini utashangaa wanakuja kupata baada ya wiki mbili au mwezi. Sasa kitu ambacho kinamwathiri sana mkulima, ashindwe hata kumpeleka mtoto shule, hata kuendeleza shule zingine zile za kijamii. Kwa hiyo nimshukuru kwa sababu yeye ametia nguvu, na sisi kama madiwani tutalisimamia kulisimamia zoezi la kokoa.
Halmashauri ya wilaya ya Kyela tumepanga bei elekezi kwamba kakao isinunuliwe chini ya shilingi 4,200. Sasa utakuta makampuni yanafanya chini ya hapo, yanaweza kutenda chini ya hapo, chini ya 4,200, mengine yanatenda 4,200. Tunatakiwa wananchi waendelee kuhakikisha wanaitunza kakao yao inakuwa katika ubora. Tunaamini ikiwa kwenye ubora, bei ya kakao haiwezi ikashuka kwa bei elekezi ya shilingi 4,200.